Ajue ya kwamba anatafuta matatizo ya watu, kubeba mizigo ya wananchi. Hatukupeleki, hatukupigii kura kwenda kula raha, tunakupigia kura kuwa mtendaji na mtatuzi wa matatizo ya wananchi. Kiongozi yoyote ambaye haweki maslahi mbele ya wananchi hafai kuwa kiongozi, hata kama anatoka Chama cha Mapinduzi. Narudia tena na mnisamehe, mimi ni mkweli. Kiongozi yoyote ambaye hatambui na hajali maslahi ya wananchi hafai kuwa kiongozi, hata kama anatoka Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi tuna mapitio ya michakato ya kuwakagua viongozi, na inawezekana ukawa umepita kwenye mapitio ya michakato ya kukagua kwa namna au kwa kasoro ndogo, unapaswa kuonyesha mabadiliko katika kuwatendea wananchi mema na kuwafanyia vizuri, ili wananchi wawe na imani na Chama cha Mapinduzi. Watu hao wote walioko hapa wana imani na Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kimewaamini ninyi. Mnapaswa kwenda kufanya kazi ya kuwa wasemaji na kuwasemea wananchi wa Kilambo na wananchi wa Luota. Na mimi bahati nzuri ni mkazi wa Kilambo. Sasa hivi nitashinda hapa mpaka kieleweke. Ndugu yangu Jumanne, nikiona kuna nini tutapambana. Mimi mwenyewe nitaenda kushtaki juu. Nasema yule bwana tulimnadi na mimi nilimnadi, lakini hivi na hivi hajafanya. Nitaenda kushtaki na wajumbe wako na dada yangu namuona hapa. Yaani ukizingua tunazinguana. CCM oye! Kwa ndugu zangu, nawaomba mwende mkawatumikie wananchi. Wananchi wana matatizo, wananchi wana vilio, wananchi wanataka faraja ya viongozi wao, wananchi wanataka sauti itakayowafariji katikati ya matatizo yao. Unaweza usiwe mtatuzi wa matatizo yote, lakini kauli yako inaweza kutoa faraja katikati ya matatizo ya watu, na watu wakawa na imani na wewe kama kiongozi, kwa sababu umewafariji. Tuna viongozi wa ajabu sana leo, viongozi wasiojua matatizo ya watu, viongozi wasiotaka kujua watu wana shida gani, wapo hapo tu, ukiwachagua ni mpaka uchaguzi tena. Sasa ndugu yangu Jumanne, wewe uko hapa hapa na wajumbe wako, naamini mkichaguliwa mtakuwa karibu na watu. Tunataka viongozi ambao wanajua matatizo ya watu wao, viongozi wanaotambua ya kwamba watu wetu ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote. Mimi ni Mkristo, Mkristo wa imani ya Kikristo kali. Mzee wangu Ngaga ananijua, ananifahamu. Sisi katika Ukristo tunaamini ili uwe Mkristo safi, jambo la kwanza unalotakiwa kulitanguliza ni utu wa watu wengine. Utu wako unakamilika kwa sababu unaheshimu utu wa watu wengine, na utu haujengwi kwa fedha na dhahabu na almasi. Utu unajengwa kwa kuwa karibu na watu na kuwajali watu unaotaka au unaowaongoza. Fedha ni maua, uchanua unyauka, lakini utu unabaki na kudumu milele. Jamani, si ndio? Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu kina Kilangi na wenzako, mimi nimekukariri sana wewe kwa sababu uko hapo karibu na mwenyekiti hapo na wenzako, mkajali maslahi ya watu, msiangalie fedha, msiangalie dhahabu, angalieni maslahi ya wanakilambo. Kwa kufanya hivyo wataendelea kuwaamini milele. Hata kama utagombea kila wakati, watakuchagua na kukuchagua na kukuchagua.